Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Na uaminifu umeendelea kutupa maarifa yenye kutusaidia katika mahusiano yetu na wewe na mahusiano yetu na wanadamu wenzi wetu ndani na nje ya kanisa, pia yenye kutusaidia namna kuhusiana na ardhi na anga ambalo umetuweka ndani yake, zaidi sana namna kuhusiana kipekee na wenye dhambi ambao hawajakujua wewe. Naye maarifa yaliyokosa watu wako, hatimaye ukasema Bwana, watu wako wanaangamia kukosa maarifa. Mungu mwenye nguvu, kuna watu wengi kwa sababu ya mikasa wamekusubiri hawajakuona kwenye maisha yao. Leo kama Petro anapotuambia, wengine wanadhihaka kwamba mbona Yesu hajaja, na kwa sababu wameacha majukumu yao, wameacha wajibu wao, wamerejea nyuma. Naomba mfalme mtukufu hai tuseme kama wao, wala siweze kuwa miongoni mwao. Mungu mwenye nguvu, tunapokungoja mfalme mtukufu tuweze kutimiza wajibu wetu wa kila itwapo leo. Wengine kwa sababu wanasubiri majibu ya maombi yao, wengine ni miezi, wengine ni miaka, wakingoja wakiomba. Wengine wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wengine wamejiondoa duniani, na wengine wameamua kabisa hata na wokovu kuweza kuacha, na wakaacha wajibu wao kungoja wewe Mungu mwenye nguvu kwamba utakuja kujibu hatima ya maombi yao. Tunaomba, tunaona kina Hana, kina Elizabeth, kina Sara, kina Elizabeth kipekee ambao wale muujiza uliwakuta wakiwa kwenye wajibu wa kumtumikia Bwana. Naomba mfalme mtukufu hai tusaidie pia na sisi, ili kwamba Mungu mwenye nguvu, si tunapokusubiri Kristo uje dunia kunyakua kanisa, pia tunapokusubiri kwenye mahitaji yetu mbalimbali. Naomba Mungu mwenye nguvu ya kwamba Baba, majukumu yetu na wajibu wetu tutaendelea kuwa daima kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Roho yako Mtakatifu Mungu mwenye nguvu atusaidie ili kwamba tuweze kupata maarifa ambayo Mungu mwenye nguvu anahitaji kuweza kuwa nayo katika maisha yetu. Asante Bwana, sababu naamini kwamba Mungu mwenye nguvu umesikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Naomba tukae. Tunakwenda kuangalia kuhusiana na ile somo tulianza Jumapili iliyopita la wajibu wetu wakati tunapoendelea kumngoja Bwana. Na kuna maeneo kadhaa ambayo niliyagusa siku hiyo, nitarudia tu baadhi siku ya leo, ili unapoenda kumalizia siku ya leo somo hili uweze kuelewa upana wake. Wajibu wetu tunapoendelea kumngoja Mungu aliye hai. Na tuliweza kutazama kwamba kuna kumngoja Bwana ina sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo inatuhusu haraka haraka, ama kwa maana kwamba iko karibu. Unapoendelea kumwomba Mungu aliye hai, majibu ya maombi yakakawia, unaendelea kumngoja Mungu aliye hai, namsubiri Bwana. Tumesoma habari za kina Hana, tumesoma habari za kina Ibrahim, tumesoma habari za kina Raheli waliokuwa na mgoja Mungu aweze kuwapa uzao, na bado hakuacha wajibu wa kuwa mke, na wajibu pia penginepo kuweza kuwa mama kwa watoto wengine wa Raheli dada yake. Lakini pia tunamuona Hana pia alitimiza wajibu wake wa kwenda Shilo kila mwaka anakwenda kule Shilo. Hajaacha wajibu wake wa kwenda ibadani kwa sababu anamgoja Bwana tu akiwa hajapata uzao. Na kuna watu wengi ambao wamemwacha Mungu, na wengine wamerejea nyuma, kuna wengine wamekata tamaa, na penginepo wengine kuweza kuacha kabisa maisha ya Kristo kisa tu anamgoja Bwana kwenye kiuchumi, kwenye eneo la kiuchumi, kwenye eneo la kiafya, ni mgonjwa. Anasema baba, mimi nimeenda kwa kila siku kanisani, sioni majibu yake au sioni Mungu akinijibu maombi yangu. Na wengine yamkini wamejiondoa, wanasema bora tukufa kwa sababu sioni Mungu akinijibu maombi yangu. Na wameshindwa kumngoja Mungu wale, wameacha ibada wengine kwa sababu ya kumngoja Bwana. Anasema nimeenda na kwenda tu mara kwa mara, lakini sipati majibu yangu na nahitaji. Na yamkini pengine walipaswa wengine kuwa mahali hapa siku ya leo, au wengine kwenda kanisani, lakini tunaweza kwa sababu ya kutoelewa kwamba wanapaswa kutimiza wajibu wao wote ikiwa na mgoja Mungu wale hai mpaka Mungu atakapotokezea Ili Mungu mwenye nguvu atukuzwe. Baada ya kupata majibu yao wameacha. Lakini kumbuka wazi kwamba Hana anakwenda Shilo kila mwaka, anakwenda Shilo, anakwenda kuabudu, na hatimaye na shangaa muujiza ulimkuta akiwa kule Shilo. Amina. Kwa sababu ni Eli kuhani ndiye aliyemwambia Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Nisikie amen kubwa. Elizabeth na Zekaria walikuwa wanamngoja Bwana, na kumbuka kwamba majibu ya maombi yake ya mtoto Yohana Mbatizaji ilimkuta akiwa hekaluni anafukiza uvumba siku ya zamu yake. Kuna Wakristo wengi wameacha zamu zao, wameacha kuomba kwa sababu tu haja yake haijatimizwa, amevunjika moyo. Nilikuwa mtendakazi zamani, nimeacha utendakazi kwa sababu nimeomba na sijapata majibu ya maombi yangu. Na utaweza kuona amekata tamaa, ameacha wajibu wake. Kumbuka tulikuangalia wajibu wetu tunapomngoja Bwana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya kumngoja Bwana katika mahitaji yetu ya kawaida, katika mahitaji yetu ya kawaida. Lakini sehemu ya pili ambayo ni kubwa ni kumngoja Bwana atakapokuja kueleza kulinyakua kanisa mawinguni. Utaweza kuona kwamba wengine amerejea nyuma kwa sababu amesema mbona Yesu hajaja sasa? Mbona amesema anaja upesi na hajaonekana? Imekuwaje, kulikoni hasa? Na wengine dhihaka zao pia wanatuambia, kuna wengine wanasema, wanaleta dhihaka zao, wanasema mbona amesema anaja upesi, lakini mpaka leo hii huyo Yesu anayesema anaja upesi hajaonekana. Naomba nikwambie kwamba Yesu yuaja. Nasema Yesu yuaja. Lakini kumbuka wazi kwamba wakati unamngoja Bwana kwa mahitaji ya kwako, wakati unamngoja Bwana kwa ajili ya jibu maombi yako, lakini pia unapomsubiri Bwana kwa ajili ya unyakuo, elewa kwamba bado kuna majukumu ya kuweza kufanya. Na baadhi ya majukumu hayo niliweza kutaja au ule wajibu ambao unapaswa kuweza kufanya. Na kumbuka tuliangalia sehemu ya kwanza katika somo letu, wajibu wetu tunapomngoja Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa mpendwa kwenye maisha haya. Usikate tamaa Mkristo katika maisha, kwa sababu bado Mungu aliye hai yuko enzini na anajua. Na nimekupa mfano kwanza wale ambao wamemsubiri Mungu kwa muda mrefu. Jaribu kuanza kwa mfano Isaka. Leo dunia nzima imeharibika kwa sababu ya Isaka. Na mama yake Samsoni alikuwa mwamuzi wa Israeli. Unapomwona Raheli ambaye alimsubiri Bwana kwa muda mrefu hajapata mwana, alimleta mkombozi. Kwa hiyo unapomngoja Mungu ale kwenye mahitaji mbalimbali ya kwako, kumbuka wazi kwamba unamngoja kwa ajili ya kilicho bora zaidi. Unangoja kilicho bora zaidi. Naomba nikwambie, kila mwanamke aliyekuwa tasa alidhihakiwa, alidharauliwa, hakuonekana ni kitu. Na kama tunapomwona Sara alikuwa makadesuri ya wanawake, unaweza kuona wazi ya kwamba alileta kilicho bora. Sema ndaleta kilicho bora. Kilicho bora kinakuja. Amina. Kilicho bora kinakuja. Huduma yako bora inakuja. Watoto walio bora wanakuja. Kanisa bora linakuja. Naomba nikwambie wazi kwamba tumngoje Mungu aliye hai tukitimiza wajibu wetu, na Mungu atafanya katika jina la Yesu. Kwa tutazama hayo mambo, nikakwambia wajibu wa kwanza ni wajibu wetu wa kuendelea kuomba bila kukata tamaa. Hilo ndio eneo la kwanza ambalo ni wajibu wako. Endelea kuomba, naomba kisahihi. Usiombe ukiwa na moyo wa kinyongo. Usiombe ukiwa na uchungu moyoni. Usiombe ukisema mbona Mungu amembariki Lea dada yangu lakini mimi hajanibariki. Usiombe ukiendelea kumuonea wivu Penina. Nishakwambia kila Hana ana Penina wake. Haleluya. Unayo Penina wako? Kila Penina, kila alipo na Hana, Penina yupo. Hujai kuelewa eh? Hujai kuelewa, leo sikia. Kila Hana ana Penina wake, si ndio eh? Na kila Nehemia anayejenga ukuta, akina Tobia, akina Warabu wapo. Yaani kama ni Nehemia ujue kwamba kina Tobia, kina Sanbalati wapo. Wanakuzunguka. Hiyo anachokifanya hata mbwa akipanda juu yake anavunja. Watadharau tu hiyo anachofanya. Kuelewa kwamba ndio mfumo wa maisha, na usipoelewa itakuvunja. Endelea kuomba bila kuvunjika moyo, bila kukata tamaa kwenye maisha yako. Nilikupa aya hizo, sitarudia. Angalia jambo la pili ni dumu katika neno la Mungu. Na nilishazungumza kwamba tudumu kusoma maisha ya Yesu, alafu maeneo mengi tutaanzia hapo Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka na Yohana. Kutoka hapo tunasambaa maeneo mengine. Kwa unakuwa na hiyo tochi.
Unakwenda na hiyo tochi, unamulika Agano la Kale kwa tochi ya Injili ya Kristo Yesu. Haleluya. Naomba nileke vizuri kanisa, kwamba unamulika Agano la Kale, unamulika nyaraka za mitume Petro, kina Paulo mtume na Matendo ya Mitume kwa tochi ya Injili ya Kristo Yesu. Anzia hapo, zama hapo, na ndipo sasa utakapoweza kuweza kuelewa vizuri sawa sawa Biblia, neno la Mungu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuwa na imani na kumtumaini Mungu. Usivunjike moyo hata kimoja. Kama kuna kosa ambalo mwanadamu anafanya ni kuvunjika moyo kwa tamaa kwenye maisha. Kisha kutajia aya tayari uliandika. Jambo la nne, endelea kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu. Endelea kuwa na shukrani na ibada kwa Mungu. Hana hakuacha ibada. Hana na mume wake walikuwa wanakwenda Shilo kuabudu, hakuacha ibada. Usiache kumshukuru Mungu, mwambie Bwana asante hata kwenye machungu unayopita. Tulishajifunza tayari kwamba Mungu anaporuhusu mikasa kwenye maisha, moto kama Nebukadneza mbele kwa ajili ya Shadraka, Meshaki na Abednego, ila kwamba ana kusudi. Na kumbuka Ayubu, tulishaangalia maisha yake kwamba alipita kwenye moto na akatafsiri akasema, akiisha kunisafisha nitatoka kama dhahabu. Haleluya. Kumbe Mungu alimpitisha hapo ang'are. Utang'ara. Si bahati mbaya. Unajua watu wanasema, kuna mtu mmoja juzi alikuwa wiki iliyopita akaniambia, mchungaji, mimi nashangaa inakuwaje Mungu ashirikiane na shetani kumwangamiza, kuangamiza uchumi wa Ayubu, watoto wake, mifugo yake na ugonjwa sijui Mungu ameshikana, inakuwaje? Mungu ni mbaya sana. Nikamwambia hapana. Usiangalie wakati mwingine muktadha kwenye upande wa hasi, mwangalie upande wa chanya, kwamba Ayubu yeye alitafsiri vipi hali yake, si wewe. Ayubu akatafsiri kwamba hapa anapitishwa kwenye nini? Kwenye moto nitoke kama nini? Dhahabu. Angalia vijana kina Shadraka, Meshaki na Abednego, vijana wa Kiebrania hao watatu hao, nawasha moto mara saba kuliko desturi yake, hawajaacha kumtumaini Mungu aliye hai. Na utaweza kuona wale vijana wakamwambia Nebukadneza, hata kama ikitokea Mungu atatusaidia, hii sanamu hata yaweza kuiabudu. Sawa? Hata kama hatisipotusaidia, unafika mahali unasema hata Mungu asipoingilia bado anabaki kuwa ni Mungu. Ndio maana akasema kwamba hata ikitokea, Biblia ya Kiswahili inasema, haijasema haya maneno, lakini Biblia zingine zinazungumza kwa kusema kwamba hata asipotusaidia hata inama mbele ya sanamu yako ulisimamisha. Nini maana yake? Kumbuka wakati wa maamiri, madiwani, wabunge, serikali nzima ya Nebukadneza ilikuwa mahali pale. Sawa? Unajua walikuja kufanya nini? Kushuhudia akina Shadraka, Meshaki na Abednego wakikuzwa kwenye wilaya ya Babeli. Jambo la kwanza. La pili, walikuja kusikia Mungu akumwabudu sasa. Ndio maana Nebukadneza akasema kuanzia leo natangaza, baada ya ushindi wale vijana hawajaacha kumtumaini Mungu wao. Anasema akina Shadraka, Meshaki na Abednego ambao wamemtumaini Mungu wao na kuligeuza shauri la mfalme. Kuanzia leo natangaza serikali yangu isikie. Kwa hiyo kumbe wamekuja si kuangalia kina Shadraka kichoma moto, bali kusikia Mungu wa kumwabudu wa kweli. Kwa hiyo wabunge wake waliondoka kijua kwamba kuanzia leo miungu ya Nebukadneza kwisha. Kuanzia leo sanamu ya Nebukadneza ile iliyosimamisha kubwa kwisha. Unajua unaweza ukawekewa kikao kwa ndani, wameniona, sijui nadharauliwa, si wamekuja kuona Mungu wako wewe. Amina. Usiache kumshukuru Mungu, usiache kumtumaini Mungu. Kwa hiyo utaweza kuona tangu wakati huo Nebukadneza akatangaza kuanzia leo anaabudiwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Tangazo limetoka kwa mfalme. Na Biblia inasema kwamba Nebukadneza akawakuza akina Shadrach, Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli.